Ukiwa na maji mengi ya kutosha mwilini, basi huongeza uwezo wa kufika kileleni ama kufika mshindo, haswa kwa wanawake. Ndiyo, JuaHili. Katika utafiti uliofanyika mwaka 2011, British Journal of Nutrition ulieleza kwamba ukiwa unakunywa maji mengi na ukiwa na maji mengi katika mwili wako, basi una uwezekano mkubwa sana wa kuweza kufika mshindo kirahisi unapofanya mapenzi. Manake unapokuwa na maji mengi mwilini, basi hisia zako za kimapenzi huwa zinakuwa ziko sawa sawia, pia inasaidia kukuza hisia pia za kimapenzi. Katika utafiti ilieleza kwamba mtu anapokosa maji mwilini, basi hupata madhara kama ngozi kuwa kavu, maumivu ya kichwa, uchovu. Kwa hiyo hivi vitu huwa pia vinapunguza hisia za mapenzi kwa namna moja ama nyingine. Lakini kama ukiweza kuwa unakunywa maji ya kutosha, basi hivi vitu utaviepuka, na punde utakapoepuka vitu hivi, basi hisia zako za kimapenzi zitakuwa vizuri kabisa na unaweza ukafika mshindo kirahisi, kwa sababu kuna wengine hufanya mapenzi lakini hawawezi kufika mshindo. Kumbe kuna sababu nyingine kama hizi pia zinachochea. Unatakiwa kuzingatia maji kama utakuwa una tatizo pia la kuchelewa kufika mshindo, hususan kwa wanawake. Hii ni nzuri zaidi, uwe na maji mengi mwilini na ya kutosha ili uweze kufika mshindo pia kwa urahisi. Lakini pia unaweza ukaniandikia kwenye comment hapo chini nini maoni yako, nini mawazo yako tafiti hii kutoka British Journal of Nutrition. Wao kwao wameona hivyo. Je, hapa kwetu wewe mawazo yako unaona ni yapi? Kitu gani kinaweza kikawa kinachangia tatizo la kuchelewa kufika? Andika kwenye comment hapo chini. Nikutakie siku njema kutoka BongoBrothers. Naitwa Chuma. Bye bye.